Karibu sana katika uwanja wa CCM Liti. Karibu sana katika mchezo mkubwa huu, wakiwa katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, miamba yote miwili kabla ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mara ya mwisho miamba hii ilikutana tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 na kandanda mapenzi makubwa na timu yao. Manahodha kutoka pande zote mbili wapo. Mecky Maxime namna ambavyo ameanza, Khomeini Abubakari langoni, lakini safu yake ya ulinzi Abdelhak Benchikha namna ambavyo ameanza leo hii, Ali Salim amekwenda langoni pale, lakini safu ya ulinzi Henock Inonga na Che Malone, na mwamuzi Nyuki Master kutoka Tabora Katanga Hussein amezianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana uwanja wa CCM Liti, ni Ihefu dhidi ya Simba. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara 2023 2024. Gharib Mzinga ni kunguruma moja kwa moja kutoka Singida, Singidani. Mali imewekwa katika nafasi, Fred Michael Kouablan anakataliwa. Wamechukua mali, ni Faria Ondongo anapeleka mpira ule mbele. Kibu Dennis na mali anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule, umeguswa lakini ni mpinzani aliyougusa. Bado umiliki kwa Simba. Shomari Kapombe amejaza ndani kule katika nafasi, unacheza tena mpira kwa kichwa ule unagonga nguzo, unarejea tena ndani, umekula chuma, umerejea na wanaondosha mpira ule Ihefu. Saido Ntibazonkiza katika eneo la hatari. Ntibazonkiza bado yuko na mali, nini atafanya? Ametoka katika nafasi, Kanute, mpira wake ule unakwenda nje, hakulipata lango. Kona ya tatu hii kwa Ihefu. Morris Chukwu amejaza ndani, anacheza mpira kwa kichwa, ule mpira unapita. Jaribio kutoka kwa Ernest Malonga, alichanja mpira ule. Ernest Malonga aliukosa mpira. Aliyeuchanja wa kwanza ni Elvis Rupia, lakini Ernest Malonga aliukosa. Neko mali katika njia ya Zimbwe Junior, najaza ndani katika nafasi, Fred Michael Kouablan. Imetafsirika amefanya madhambi Fred Michael, nyota kutoka Ivory Coast. Khomeini Abu Bakar, Fred Michael Kouablan, lakini ikashindikana, akamfanya hata Abdelhak Benchikha kuvua ile kofia yake. Chama Clatous katika 1 na 2, kiungo ushambuliaji Che Malone nyuma katika safu ya ulinzi, Elvis Rupia katika safu ya ushambuliaji ya Ihefu yuko na mpira, ameweka mpira mrefu mbele kule kumtafuta Elvis Rupia kwenye himaya yake. Elvis ameweka mali katika nafasi, Duke Abuya bado katika nafasi, Abuya kama Duke manake ni Gegedu, basi Gegedu linawadokoa Simba. Hii combination ya wawili hawa, aliyetoa assist na anayefunga, ndiyo ambayo ilimfanya Elvis Rupia kuwa mfungaji bora ligi ya Kenya msimu jana, mabao 27. Walitengeneza combination nzuri sana, wamewachukua wamewaleta hapa, akiwa na utu na utulivu. Duke Abuya anaweka chuma cha kwanza kwa upande wa Ihefu. Meka mali katika njia, Duke Abuya, Duke yuko na mali bado, Duke Abuya anajaza ndani kule katika nafasi, Manus Mola Lobota ameukosa mpira. Msimu huu wa ligi kuu ya DRC, nusu ya msimu alikuwa winga bora katika kikosi kile. Alipelekewa mali lakini haikujaa katika daruga, hakupata vizuri. Iko mchezoni bado, jaribu kusogea tena Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis katika eneo la hatari, takuachia pasi lakini Faria Ondongo amekaa imara. Wanaondoka. Kelvin Nashon yuko chini, Manus Bola Lobota alikuwa kwenye kikosi cha Saint Lupopo ya Lubumbashi, wapinzani wa karibu wa Mazembe. Alikuwa ndani ya box ya 18 akaachia mpira ule kwenda kumgonga Faria Ondongo na Faria akageuka. Na jaribio hilo ndio la mwisho kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huu, mchezo mzuri sana wa ligi kuu ya NBC, mchezo wenye ushindani kutoka pande zote mbili, mchezo wenye vuta ni kuvute, timu mbili zenye nyota wenye wasifu mkubwa. Amefanyiwa mabadiliko, yuko bench, lakini pia Saido Ntibazonkiza Naye yuko bench. Kabumbu imeanza namna hiyo, mpira mrefu kabisa ukianzwa na Ihefu na ukenda nje moja kwa moja. Chama Clatous Chama amefanyiwa madhambi na Kevin Nashon ili kujiweka katika mazingira rafiki na hususa Mecky Maxime anaonesha vitu vitu. Huyu ni alikuwa mchezaji wa kutumainiwa, nahodha kabisa wa kikosi cha Taifa Stars. Mecky Maxime, fundi wa mpira, sasa hivi ni kocha. Kevin Nashon Naftari mara hii ndo anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi baada ya mara kadhaa kufanya madhambi. Mara hii kamfanyia Kibu Dennis kadi ya njano. Ihefu nao walishachonga tano zao. Miquissone amecheza ndani huku anacheza mpira kwa kichwa. Kibu Dennis, bonge moja la shuti kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Second ball aliuokota mpira ule akanyosha mpira wa chini chini rula, lakini hakupata target. Mali ikenda nje. Kibu Dennis mbele yake ni Faria Ondongo, kapitisha mali ile Chama Clatous Chama kwa Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema mali iwekwe hapa, ni foul ndani ya boksi ya 18, hivyo ni mkwaju wa penalty. Wananufaika nao wekundu wa Msimbazi, wala haina haja ya VAR. Alikwenda kucheza mguu wa Kibu Dennis Prosper. Wekundu wa Msimbazi Simba wanapata mkwaju wa penalty. Abdelhak Benchikha, Clatous Chama wanakwenda kuchukua mpira. Walishasema kwamba bao la kwanza hawashangilii, bao la pili hawashangilii, watanyanyuka kwenye bao la tatu. Luis Jose Miquissone anaochukua mpira anaenda nao kati, walete kati, wapelekwe kati. Wekundu wa Msimbazi Simba wamenyanyuka. Ameramba nyasi Chama Clatous ameuweka mpira ndani ya net. Bao safi la mkwaju penalty linawarudisha mchezoni wekundu wa Msimbazi Simba. Wanafurahi namna hiyo kutoka katika majukwaa. Wekundu wa Msimbazi. Mzamiru Yasin Selemba amenyanyuliwa. Luis Jose Miquissone anakutana na Benson Mangolo, lakini usaidizi Miquissone, kona, lakini wapi, hawakufanikiwa kuipata target. Tanimu Benjamini anawaambia wenzie kwenye na utulivu. Edo Christopher yupo, na dakika 90 za mchezo huu zimeishia hapo. Hussein Katanga Nyuki Master kutoka Tabora amezimaliza dakika 90 za mchezo huu, mchezo ambao ulikuwa na ushindani wa vuta ni kuvute, mchezo ambao timu mbili bora zilikutana uwanjani. Ihefu 1 Simba Sports Club 1. Muda wote ulikuwa nami Kilwa Finest Gharib Mzinga, nikutakie jioni njema, goodbye.